Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hii leo tunakwenda kusimulia simulizi ambayo inamhusu binti ambaye amepitia maisha magumu kweli kweli, na kutokana na majaribu ya maisha yalimpelekea kuwa mwizi na vile vile madhila aliyokutana nayo kutoka kwa jamii mara baada ya kuamua kuwa mwizi. Hivyo basi, cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze simulizi yetu nzuri. Simulizi yetu inaanza hivi. Hapo zamani za kale, aliishi binti mmoja aitwaye Amani katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima ya kijani kibichi. Maisha ya Amani ilikuwa ni magumu sana. Alikuwa na familia masikini, kwa maana baba na mama yake walikuwa ni masikini kijiji kizima. Kila siku nyumbani kwao kulikuwa na changamoto mbalimbali, hasa changamoto kubwa ya upande wa chakula, kwa maana walikuwa hawana chakula cha kutosha nyumbani, na kuna wakati walikuwa wanapitisha siku moja bila kula. Baba yake alikuwa ni mlemavu, kwa maana alikuwa ni mlemavu wa miguu, hivyo ilikuwa ni ngumu sana yeye kwenda kufanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kumuingizia kipato. Na mama yake alikuwa ni mrembo, lakini hakuwa na kazi nzuri, kwa maana mama yake na yeye alikuwa ni mtu ambaye anaungaunga ili pale nyumbani maisha yaende. Hakika familia yake ilikuwa ni familia duni sana. Hivyo basi walikuwa wakiishi na kutegemea msaada kutoka kwa majirani mbalimbali, lakini msaada huo ulikuwa wa kifedha, kwa maana majirani mbalimbali walikuwa wakiwachangia fedha, lakini pia majirani mbalimbali walikuwa wakiwachangia vyakula. Lakini kama ambavyo unafahamu ya kwamba vitu ambavyo mtu anakupa havidumu, kwa maana hii leo anaweza kukusaidia, lakini kuna siku nyingine hana, lakini wewe bado tumbo linahitaji. Hivyo maisha yaliendelea kuwapiga pale nyumbani kwao. Siku moja Amani alikwenda kwenye soko kuu la kijiji kutafuta nafuu kwa familia yake, kwa maana kuwatafuta chochote kitu. Alihisi kuwa labda atapata njia ya kuwasaidia, kwa maana kwamba kila alipoenda kuomba kazi pale sokoni, kila mtu alikuwa akimtolea nje. Hakika Amani alikuwa akijisikia vibaya, maana alielezea jinsi gani anatokea katika familia duni, na kazi hiyo ambayo angepata hapo angeisaidia familia yake, lakini kila mtu alipokuwa anaenda, hakika alikuwa anamkatalia Amani. Hivyo basi alikuwa akijua kuwa bila fedha maisha ya nyumbani kwao ni magumu sana. Na kwa bahati mbaya, marafiki wa binti huyu aitwaye Amani wao walitokea katika nyumba ambazo wanajiweza kiuchumi, kwa maana marafiki zake wengi walikuwa wako vizuri kiuchumi. Baada ya kutembea soko kwa masaa kadhaa bila kufanikiwa, Amani aliona duka moja kubwa la mavazi. Aliona mavazi mazuri sana aliyokuwa akihitaji ili aweze kujikimu na maisha yake, kwa maana achukue mavazi hayo aende akayauze ili apate fedha kwa ajili ya kuisaidia familia yake. Lakini alijua kuwa hakukuwa na namna yoyote ile ya kupata mavazi hayo bila kuyakuiba, kwa maana kuyaiba. Hali ya uchungu ilimjaa sana, na aliona kama hakuna mwingine aliyejali hali yake. Hivyo basi alijikuta akitafakari kwa kina. Aliwaza kwa kina kabisa na kuona kwamba njia pekee ya kupata mavazi hayo ili aende akayauze basi ni kuiba, kwa maana inabidi awe mwizi tu ili aende akachukue mavazi hayo. Binti Amani alichukua baadhi ya mavazi kutoka katika duka hilo. Alijua kwamba alikuwa akifanya jambo baya, lakini hakuna namna. Ugumu wa maisha ndio ulimpelekea yeye aende akaibe mavazi hayo. Mara baada ya kuiba mavazi hayo, alikimbilia nyumbani kwao haraka iwezekanavyo. Kwa bahati mbaya, wakati akiiba mavazi hayo alionekana, hivyo watu wengi wa sokoni walianza kumpigia mwana wa mwizi na wakaanza kumkimbiza binti huyu Amani. Binti huyu Amani, mtoto pekee katika familia yao, alipoona mwana umekuwa ni mkubwa, akaamua akimbilie nyumbani kwao, kwa sababu nyumbani kwao ndio sehemu pekee ambapo atapata msaada. Watu wengi walianza kumkimbiza wakiwa nyuma. Hakika katika harakati za kumkimbiza binti Amani, Amani alifika mpaka nyumbani kwao. Anafika tu nyumbani, Na kundi kubwa la watu kutoka sokoni linafika nyumbani kwao. Mara baada ya kundi hili kubwa kufika nyumbani kwao na Amani, walipiga kelele za mwizi na kusema ya kwamba mama yake na Amani wamtoe Amani ndani kutokana na wizi ambao ameufanya huko sokoni, ili wamshughulikie kwa sababu amekuwa ni binti mwizi. Na walimuona sokoni ndani ya muda mrefu kweli kweli akizurula sokoni, kumbe alikuwa amepanga kuiba. Hakika mama yake na Amani alilia, baba yake na Amani ambaye alikuwa ni mlemavu alilia kweli kweli kutokana na baadhi ya watu kuwa na taili, lakini pia na mafuta kwa ajili ya kutekeleza mambo mabaya dhidi ya Amani. Kama ambavyo nafahamu kwamba mara nyingi uwezi huwa wanavishwa taili na kupigwa moto. Hivyo wazazi wa Amani waliomba sana wanakijiji wale wamsamehe binti yao na alichokiiba basi watakirejesha. Wanakijiji hawakusikia hilo, walivunja mlango wa kwao na binti Amani, kisha wakamchomoa binti Amani ndani na wakamburuta mpaka katika uwanja mkubwa. Lengo, nia na zumuni lao ni kumpa adhabu ya kumchoma moto. Hii ilikuwa ni adhabu kali kweli kweli kwa binti mdogo aitwaye Amani. Lakini kabla ya kutekeleza adhabu hiyo, alikuja mzee mmoja mwerevu sana wa kijiji hiko na mwenye hekima pale kijijini. Aliambia watu waache kumchoma moto binti huyo. Adhabu ya kweli ni kumfundisha na kumwonyesha ni njia gani bora ya kuweza kumsaidia binti huyu, wala sio kutenda hiko kitendo ambacho walitaka kukitenda. Mzee huyu ambaye alikuwa amestaarabika alisema ya kwamba Amani ni binti ambaye alikosa njia bora ya kujikwamua kutokana na njaa ya umasikini. Kwa ushauri wa mzee huyu, wanakijiji walikubaliana kumsaidia binti huyu Amani kwa njia nyingine na sio kufanya kile kitendo ambacho walikuwa wanataka kumfanyia binti Amani. Walimfundisha ujasiriamali na kumsaidia kufungua duka dogo la kuuza bidhaa za kilimo. Amani alijitahidi kujirekebisha na kuishi maisha bora, huku akijua kuwa kila mtu anahitaji msaada katika nyakati ngumu. Na hapo binti Amani alijifunza kuwa kuna njia nyingine ya kutatua matatizo na wala sio kuiba. Kuiba sio suluhisho, kwa sababu kuiba unaweza ukaangukia pabaya. Je, kama mzee huyu asingetokea kumtetea binti Amani, unadhani Amani mpaka hii leo angekuwa hai? Hakika jibu ni kwamba asingekuwa hai. Simulizi hii inasisitiza jinsi ugumu wa maisha unaweza kumtumbukiza mtu katika majaribu, lakini pia inadhihirisha nguvu ya jamii kuisaidia na kuwa na huruma kwa mtu aliyekosea. Mtazamaji Bongo Super Media, hii ni simulizi yenye kufundisha. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na simulizi hii yenye kufundisha? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Pia tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.